Miradi ya maendeleo kwa bandari yetu ya Mtwara kwa sasa hivi tuna miradi mikubwa, mradi mkubwa mmoja ambao unaendelea wa upanuzi wa bandari yetu, ambao mradi huo zimepewa kampuni mbili za Kichina, kampuni ya China Railway Construction Engineering Group na China Railway Major Group Engineering, ambazo zinajenga gati hilo lenye urefu wa mita 300 na litakuwa na uwezo wa yadi ya kuhifadhia mizigo wenye square mita 79,000. Kina cha gati hilo litakapomalizika, maji yakiwa yametoka, tunasema at low water tide, hiyo CD tunasema chart datum, itakuwa ni mita 13 wakati maji yametoka. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo maboresho haya yataweza kuimarisha bandari ya Mtwara. Na gati hilo litakuwa na uwezo pia wa meli yenye uwezo wa, tunasema strength yake itakuwa meli ambazo zina uwezo wa kubeba tani 65,000. Hii ni DWT. Kwa hiyo unaweza ukaona wakati gati ambalo tulilonalo sasa hivi uwezo wake ni tani 45,000. Kwa hiyo unaweza ukaona uimarishaji wake wa bandari yetu. Na hili gati linajengwa kwa fedha za ndani, fedha ambazo zinatolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia shirika mamlaka ya bandari Tanzania. Kwa hiyo ujenzi wa gati hili yote unafanyika kwa kupitia mapato ya ndani ya Tanzania. Na pindi gati hili litakapomalizika, uwezo wa bandari utatoka kutoka kwenye ile ambayo niliwaambia ya mwaka 1953 ambayo ilidesainiwa kuhudumia tani 400,000. Kwa hiyo tunategemea tutakwenda kuhudumia zaidi ya tani milioni 2 kwa mwaka. Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu wa ujenzi huu wa gati hili jipya. Vile vile tuna ujenzi wa flow meter ambayo imepewa kampuni ya Uswizi ya Endress Hauser ambayo nayo pia ipo site kwa ajili ya kuendelea na ujenzi huu wa flow meter. Mkataba wao ni jumla ya euro milioni 17. Kwa sasa hivi mradi huo unaendelea, utajumuisha ujenzi wa skidi mbili na distribution ile kwenye sehemu tofauti ambazo kuna sehemu za kuhifadhia mafuta. Mradi huu umeanza mwezi Machi mwaka huu 2019 na unatarajiwa kukamilika mwakani mwezi wa 5 mwaka 2020. Pia bandarini hapa tuna ujenzi wa tunasema ni heavy duty paving. Tunajenga karibu mita za eneo 25,000 kwa ajili ya kuhifadhia makasha na mizigo mbalimbali ambayo inapita bandarini kwetu. Ujenzi huu ambao unaendelea kwa sasa umeanza, ambapo square mita za awali 5,600 zitaanza kujenga, na pia tutakarabati ghala letu la kuhifadhia mizigo ambapo mkataba wake pia ni wa mwaka mmoja.
Ya. Kwa jina naitwa Norbert Kalembwe, ni kaimu mhandisi wa bandari. Niwakaribishe katika mradi huu wa ujenzi wa gati namba 2 katika bandari ya Mtwara, gati ambalo lilianza kujengwa mwezi Mei 2017 na kama alivyosema manager kwamba itakamilika mwezi March 2020. Mradi huu unahusisha vipengele viwili vikuu, ambapo cha kwanza ni upande wa usanifu.
Kwamba mradi huu una component ya design and build. Kwa hiyo mkandarasi ana majukumu kwanza ya kudesign, alafu baadaye aweze kujenga. Na mpaka hivi tunavyoongea, design kwa kiasi kikubwa 99% imeshakamilika. Zilizobakia ni reviews ndogo ndogo ambazo zinaweza kujitokeza kutokana wakati wa ujenzi. Mshauri consultant anaweza aka review ile design ambayo ilikuwa imefanyika. Lakini pia kwamba mradi huu unasimamiwa na kampuni ya Kijerumani ambayo inaitwa Inros Lackner ambao wana uzoefu katika ujenzi wa magati. Shughuli zinazoendelea hapa kama unaweza kuona, mmetembea katika maeneo mbalimbali, tumejionea sehemu ambayo uzalishaji wa zile precast element tunaziita ambazo ni za zege zinaandaliwa katika eneo maalum, zinafanyiwa curing na baada ya hapo huwa zinaweza zikachukuliwa zikapelekwa katika eneo la mradi kwa maana ya kuunganishwa kukamilisha ujenzi unaokusudiwa. Lakini pia shughuli nyingine zinazoendelea hapa, naona kuna ujenzi wa yadi ambayo kama alivyosema kaimu manager kwamba utakuwa na ukubwa square mita 79,000. Ni eneo kubwa kabisa ambalo litakuwa limegawanywa katika maeneo mawili. Kutakuwa na eneo la kutunza container, lakini upande mwingine utakuwa ni wa general cargo. Kwa upande wa gati, gati itakuwa na urefu wa mita 300, lakini ile quay apron itakuwa na upana wa mita 36. Kina cha maji katika ile eneo la maegesho ni mita 13, tunaita chart datum, ambacho ni kipimo kinachotolewa baada ya maji kuwa yameondoka kabisa. Lakini tuna tidal difference kwa maana ya utofauti wa maji kujaa na kupwa katika ukanda huu wa mita 3. Kwa hali hiyo, pale ambapo maji yamejaa zaidi tunaweza tukafika mita 16 za kina cha maji, lakini yakitoka kabisa tunakuwa na mita 13. Na meli ambazo tunakusudia zije katika ile eneo katika maegesho haya mapya ni meli za ukubwa wa zinaweza kubeba kiasi cha tani 65,000. Utaweza kuona kwamba ni kiasi kikubwa ukilinganisha na hali hivyo sasa hivi katika maegesho ya sasa, kwa maana ya ile bandari ya awali ambapo tunaweza tukahudumia meli zinaweza kubeba tani 40,000. Nini chimbuko la huu mradi? Mamlaka ilifanya study ya Ports Master Plan 2009 ambayo ilikuwa imeonyesha kwamba kungeweza kuwa na shehena nyingi kupitia bandari ya Mtwara, na shehena nyingi ni zile ambazo zilikuwa zimeainishwa katika ile tunayoita Mtwara Development Corridor. Ni initiative ambayo ilikuwa imeanzishwa na nchi nne za Tanzania, Malawi, Msumbiji pamoja na Zambia. Katika nchi hizo kuna ukanda ambao umeainishwa kwamba huu unaweza ukahudumiwa na bandari ya Mtwara. Sasa kwenye hiyo Mtwara Development Corridor kuna miradi zaidi ya 100 ikiwepo hii ya bandari, lakini ipo miradi ya kilimo na ipo miradi ya mining. Kama mnaweza kuona mingi imefunguka, mining tayari zimekwishaanza. Sasa hivi tuna inquiry za watu kuweza kusafirisha makaa ya mawe kupitia bandari ya Mtwara. Lakini pia tunategemea kwamba nchi za Msumbiji kaskazini, Malawi pamoja na Zambia ziweze pia kutumia bandari hii. Sasa unaweza kuona mizigo kama hiyo ni mingi, ambayo ndio hasa iliyolazimisha kuwepo kwa ujenzi wa bandari hii ambayo inafanyika katika awamu hii ya tano. Kwa sasa tunaweza kusema tuko kwenye asilimia 55, kwa sababu kama mlivyoona kule tulikoanzia pita kwenye maeneo ambayo hasa zile items nyingi zitakazofungwa kwenye gati zinazalishwa, utaweza kuona kuna msitu wa vitu ambavyo vimezalishwa. Kuna maslabu, kuna beams, kuna machuma. Yale yote ni kwamba yanaandaliwa ili kuweza kwenda kufungwa katika eneo la mradi. Lakini pia shughuli huku zinazoendelea huku ni uchorongaji wa zile piles, kwa maana unatoboa. Aina ya piles zinazotumika hapa ni ile ya kutoboa moja kwa moja, unachimba kwenye ardhi alafu unaingiza casing, unaingiza chuma mlizoona pale hizo za duara Zikishakamilishwa hizo unasafisha, kabla ya kuingiza chuma unasafisha ile shimo la piles, bored pile, alafu unaweka zile chuma, una cast concrete. Kwa hiyo kuna shughuli ambazo zinaendelea kule na ndio hasa hizo ambazo unakuta kwamba zinaendelea. Na kwa sasa hivi mkandarasi anafanya takriban paili mbili ambazo anajenga, na tuna imani kwamba ifikapo mwezi huo wa tatu shughuli kubwa itakuwa imefanyika.